Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video. Video hii ni ya Hamisa Mobetto akijibu tuhuma baada ya ndugu zake na mashabiki zake kumwandama baada ya kumtumia Mange Kimambi kwenye swala la DYLAN. Mange Kimambi alitusanua kuhusu kumpigia simu Hamisa Mobetto na walizungumza mambo mengi, na Mange Kimambi aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram waraka mrefu sana ambao unamuhusu Hamisa Mobetto kwamba amekubali kurudia DNA, lakini kwa masharti ya kwamba ikirudiwa ipostiwe private, yani kila Mtanzania ajue nini kimetokea. Sasa mashabiki zake walichukizwa na kitendo hicho, mashabiki zake na ndugu zake kwa ujumla walichukizwa na swala hilo. Moja ya video hii ambayo ninataka nikusogezee ni baada tu ya Hamisa Mobetto kuulizwa swali hilo. Je, ni kweli alichokiandika Mange Kimambi ni kwamba alikupigia simu na mlizungumza kuhusiana na swala la DYLAN? Hamisa Mobetto amedai ya kwamba kati ya watu ambao wanamsapoti sana ni pamoja na Mange wa Kimambi. Kwa hiyo ni kweli Mange Kimambi alichokiandika kupitia ukurasa wake ule wa Instagram baada ya kuandika waraka mrefu kama waraka wa amani, ni kweli alizungumza na Hamisa wa Mobetto. Hebu tumsikilize Hamisa Mobetto amezungumza nini baada ya kuulizwa maswali hayo.
Lakini pia umekuwa na madada wengi sana ambao pengine wewe hauwaweki wazi, ila kwa wao kujitambulisha tunajua kwamba wana ukaribu na wewe. Kuna vitu vingi sana ambavyo wewe hujawahi kuviweka wazi, ila Mange Kimambi anavisema kama kukudefend, lakini pia anaongea ku clear jina lako. Vyote anavyoviandika kuhusiana na wewe ni vya kweli
Inategemea kwenye parts ipi, lakini she's one of the people that supports me, na what I can say is I appreciate her.
kwenye part ya DNA?
I appreciate what she does. So just wengine hatuwezi kuongea sana. So yeah, that's it.
So it's true that unataka utake DNA.
I have to go. Yes. Bye.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo. Hamisa amedai ya kwamba ni kweli kabisa Mange Kimambi amekuwa ni mtu wake wa karibu, ni dada yake, amekuwa akimsapoti kwa mambo mengi sana, amekuwa akimsapoti kwa vitu vingi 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 mno. Kwa hiyo huenda hata hilo swala la DNA alichokiandika Mange Kimambi ni ukweli usiojificha, ni jambo ambalo halipingiki kwamba Mange Kimambi na Hamisa Mobetto wana uhusiano mkubwa sana, wana uhusiano mkubwa sana, jambo ambalo limeendelea kuwashtua watu wengi. Wameweza kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakidai ya kwamba ndio maana Diamond Platnumz anamkataa DYLAN kwa sababu mama yake hajielewi. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akacheka tu akasema, Hamisa, ili kumaliza utata wa hili jambo na watu wasikuone wewe ni malaya, anika tu baba halali wa mtoto huyu ni nani. Unaambiwa ili watu wasiendelee kumuona yeye ni malaya wa taifa, majina yote machafu ambayo anamuita yeye ni kuweka wazi baba halali wa mtoto huyu ni nani, jambo ambalo inakuwa ni gumu sana kwa Hamisa Mobetto. Lakini yote kwa yote, Diamond atakuwa na sababu zake jamani. Diamond sio mjinga kumkataa mtoto huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kadada kajinga sana haka jamani. Unaambiwa Hamisa Mobetto ni mdada mjinga sana. Lakini tunaongelea hicho Liana hapo Kimambi ulimwambia ya nini sasa? Mambo ya familia haya ni kama vile haujielewi. Mwenzako anaingiza pesa, mwenzako anaingiza pesa, unamwambia mambo ya wewe na mme wako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani hawa wamesomea wapi wenzetu jamani? Lakini kawa kama mbwa huyo. Lakini sema kumbe ni kweli Mange Kimambi alichokiandika mliongea. Du, imenisikitisha sana. Nimeendelea kukuweka mbali na maisha yangu.
Ni mtu mzima huyo jamani, mwacheni, anaelewa anachokifanya. Unaambiwa Hamisa Mobetto ni mtu mzima, kwa hiyo anachokifanya anaelewa nini afanye, nini asifanye. Hata kumuhusisha Mange Kimambi kwenye maisha yake anaelewa baya na zuri. Mange Kimambi anadai ya kwamba ni mtu ambaye amekuwa akimsapoti sana, amekuwa akizungumza sana, amekuwa akimshauri sana. Mimi mwenyewe naweza nikaungana na Mange Kimambi kwa sababu kitu alichokiandika Mange Kimambi sio kibaya, kwa sababu ni aliandika vile alivyomshauri Hamisa Mobetto nini afanye ili mambo haya yaishe. Mwenyewe napenda sana amani, napenda mambo haya yaishe, yasizungumziwe sana, kuwa mtoto ajulikane baba yake ni nani. Na kama ni Diamond Platnumz tujue baba yake ni Diamond Platnumz, ila ameamua kukataa tu. Lakini kama sio Diamond Platnumz tujue Hamisa Mobetto ni muongo, alitaka kumsingizia Diamond Platnumz, kumbebesha mzigo ambao sio wa kwake. Kwa hiyo lazima mafuta na maji yajitenge, ili ukweli upatikane. Lazima kuna mmoja ataumia, mmoja atafurahi. Hamwezi mkaumia wote. Ili ukweli upatikane, kuna mmoja ataumia, kuna mmoja atafurahi. Hata maendeleo hivyo hivyo, kuna mmoja ataumia, kuna mmoja ataenjoy. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.